Yes, time ya kupeana update mtu wangu. Hii ndo channel ambayo inakupa update zote kila siku kupitia hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya gusa tu neno subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zote, hususan maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu. Kama huja subscribe channel hii utakuwa hufaidi zile taarifa zetu ambazo tunadondosha kila siku. Usajili wote wa Simba, wote wa Yanga unaopata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo na kusihi subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii. Ukisha subscribe, kila taarifa ya usajili ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umegusa neno subscribe. Na ukisha subscribe channel hii, kila taarifa ambayo unadondosha humu ndani, wewe utakuwa wa kwanza. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Leo tukuletea taarifa hii hapa, majembe mawili ambayo yanakwenda kufunga usajili ndani ya klabu ya Simba ni haya hapa. Anaitwa Ino Jospin Loemba. Huu ni usajili mpya kutoka Kongo, raia wa Kongo, ila alikuwa anakipiga kunako klabu ya Colombo Sportif ya Kameruni. Simba wamemsajili katika dirisha hili dogo la usajili, ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Bajaber ndani ya klabu ya Simba. Anaitwa Ino Jospin Loemba. Huyu ni Mkongomani ambaye ana uwezo wa kucheza namba 10 kwa ufasaha kabisa. Hivyo Simba muda wote kuanzia hivi sasa watamtambulisha Ino Jospin Loemba ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Bajaber ambao Simba wanapanga kuachana naye katika dirisha hili dogo la usajili. Mwingine ambaye unamuona hapa jezi nyekundu, huyu ni Mamadou Sy, raia wa Kameruni ambaye alikuwa anakipiga, yes, kunako klabu ya yes, ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Vipers pale nchini Uganda. Pia ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao watakwenda kujiunga na klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Mamadou Sy tayari ameshajiunga na klabu ya Simba na muda wote kutoka hivi sasa atatambulishwa kama jembe jipya ndani ya klabu ya Simba. Mamadou Sy anakuja kuchukua nafasi ya Steve Desse Mukwala ambaye ametimkia kunako klabu kunako ligi ya Libya kule kunako klabu ya Al Nassr, yes, kule nchini Libya. Hivyo Mamadou Sy ni miongoni mwa washambuliaji ambao watakuja kuchukua nafasi ya Steve Desse Mukwala ndani ya klabu ya Simba. Basi haya ndio majembe mawili ambayo muda wote kuanzia hivi sasa watatangazwa ndani ya klabu ya Simba, akiwepo Jospin Loemba. Yes, huyu ni Mkongo, ni raia wa Congo Brazzaville ambaye ametoka kunako klabu ya Colombo Sportif ya Kameruni, amesaini miaka 2 ndani ya klabu ya Simba. Huyu ndo namba 10 ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Bajaber ndani ya klabu ya Simba, ambao Simba wanakwenda kuachana na Bajaber kutokana na majeraha ambayo yanamsumbua na kutokuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba. Simba wapo serious sana katika dirisha hili dogo la usajili. Nyota hawa wawili wanaenda kuunda wachezaji saba ambao tayari wa kigeni wameshamwaga wino ndani ya klabu ya Simba, huku Mamadou Sy akija kuchukua nafasi raia wa Mauritania huyu akija kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala ambaye yeye tayari ameshasepa ndani ya klabu hiyo. Hivyo haya ndio majembe mawili ambayo yanasubiriwa kwa hamu ndani ya klabu ya Simba, na muda wowote watatambulishwa ili kuja kufunga usajili ambao unakwenda kukamilika Disemba 31, Januari 31, weekend hii hapa dirisha dogo la usajili linakwenda kufungwa. Hivyo Ino Jospin Loemba pamoja na Mamadou Sy wao ndio watakuja kufunga usajili wa Simba katika dirisha hili dogo la usajili.
Kama hujasubscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Cha kufanya subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu tayari utakuwa umeshagusa neno subscribe, kwa sababu ukisha subscribe utakuwa kwanza kupata chaneli zetu. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako hii itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo ili usipitwe na taarifa zote za usajili wa dirisha dogo, usajili wa Simba wote, usajili wa Yanga wote, subscribe channel hii. Ukisha subscribe na kuwa mwanafamilia, na kila taarifa ambayo itakuwa inadondoka humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Leo tulikuletea taarifa hii ya watu hawa wawili ambao nimekutajia hapo, Jospin Loemba, huyu hii ni mashine namba 10 kutoka Congo Brazzaville, lakini ametokea klabu ya Colombe Sportive ya nchini Kameruni, moja kwa moja kutoka Kameruni mpaka mitaa ya Msimbazi, na tayari yuko Bongo kwa ajili ya utambulisho na kuitumikia klabu yake mpya ya Simba. Lakini Mamadou Sy naye pia ameshamwaga kandarasi na muda wowote kuanzia hivi sasa atatambulishwa akitokea Vipers, lakini ni mshambuliaji wa timu ya taifa ya Mauritania ambaye naye pia amemwaga wino ndani ya klabu ya Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe kwa sababu kila taarifa ya usajili ambao sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hiyo. Mamadou Sy pamoja na Jospin Loemba muda wowote watatambulishwa kuwa wachezaji wapya wa Simba.